Watu wangu, this week we've had a juicy story. First, it's not even a juicy story because PASCAL TOKODI alitokwa na anaitwa EKIRAPA.
GRACE EKIRAPA.
I've actually discovered huyu dem alikuwa kwa, niliambiwa alikuwa kwa
Crossover 101.
NTV.
Crossover.
Yeah, alikuwa anafanya DJ Mo.
So ni celebrity. So these are celebrities, both of them.
Yeah, celeb. Yeah.
Huyu mwingine alikuwa actor, of course, for the viewers. PASCAL TOKODI is among, I think, the best actors in one of the series,
Yeah.
Naitwa Selina.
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 Jamaa alikuwa anapiga hiyo kitu bwana.
Mbaya sana. Paka Uhuru ana watch.
I remember by the way, there was a time aliambia Uhuru kindly watch, akasema
Hey.
Selina.
I follow in iko African Magic or something.
Eh, eh, sure.
Maisha Magic East.
Maisha Magic, yeah. So PASCAL TOKODI is among the best actor. Good looking. Nilisikia siku ingine nani Andrew Kibe akisema
Ai.
Anatesa wanadada.
imagine ukuwe na mwili kama Mulamwah alafu upewe sura ya PASCAL TOKODI. So this guy lazima facials zimedi.
Ai, facials naye ni ngori.
So maybe tu mwili kidogo. I know height yake kidogo iko chini, but nonetheless he got a among the top, unaweza sema the top ladies out of 10, maybe sijui ni ngapi hapo. Unajua sijaona content, unajua inategemea watu wanaangalia nini. But facial, so dem ako fiti. So they have been sema ni celebrity couple.
Yeah.
So recently wameachana and there's been an eruption. Automatically, of course, being a celebrity, first of all, even before we talk about, because hii ni juicy story that imeongelewa, but I don't think necessarily that ni uncommon. Do you think that is it the only marriage that is failing?
Si common.
No.
The only surprise is it's coming from mtu kaa Grace. Unajua watu in our mi hata mi personally mi siwezi expect mtu kaa unaachana na GRACE EKIRAPA na unaacha PASCAL TOKODI aje? Who is safe now? Kama hao watu wanaachwa, nani ako safe?
So in short, wewe unasema ime create fear kwa watu wengine.
Ah, hiyo ni fear. Sasa if it can happen to PASCAL TOKODI, mimi kijana wa Mau Mau, I'm in danger.
But ukiangalia saizi hizi ma weddings za ma celeb, I think
What could be the problem by the way, now that we may jump into that?
mimi for my views, au ma celeb waache kufanya weddings. Let them just date casual. Huo ni wangu, tuko naye. Maisha iendelee.
But now you see the problem is it's not that he waache kufanya wedding.
Because
You see
no, the problem is the wedding.
this celebrity, in my view, hiyo publicity ni part of the game. Sijui kama unaelewa.
Yeah. Yeah.
As in ukimwambia sasa aache kufanya hizo vitu, then unamdeny a chance because remember these ladies, okay, let me not even say the ladies, the reason as to why we have these weddings, it's because hao watu wanatakanga kupatana wakiwa maceleb because they want that publicity.
Yeah.
Ama wewe unafikiria aje?
As in, mimi niliona if you want to settle down as a family, rumor has it that Pascal alifanya a private wedding. Yeah? A private wedding. And despite the wedding being private, the photos leaked, watu wakajua wamefanya wedding. Now this guy is a celeb. As much as you're saying inaleta hiyo publicity. But when it comes to family, I enjoy hii akina Nameless na Wahu. Those guys are, I think they are the longest couples, celebrity couples.
Celebrity couple.
Lakini hii vijana ya juzi juzi, you want to bring a lot of show off. Mpaka inafika mahali madeni ndio inawatenga kama familia. The lady is a celeb. TOKODI celeb.
First of all,
Sa mnakuja mpaka mnaletana juu, nilikufanyia wedo ya 4M. Now we don't have anything in the house. Nilikufanyia hii ya this amount. So kila kitu in their life is price tagged. So at the end, wakati wanazozana, either the guy or the lady anakumbusha mwingine what you did or what you did not do. So let us leave this publicity ya weddings for the celebs. Live a private life huko nje, but now she doesn't need clout chasing.
Now, Brazo, maybe just to jump into that, your story, unajua amesema, do you think that maybe basing on what Kose amesema, could it be that kuna kuwa na lack of authenticity wakati iko publicized? Because now that is what I'm picking from you, because whatever that you are doing out there is not the real, it's not real.
Yeah, sure.
And now Of course, I'm not saying that sasa si Pascal Tokodi we are looking at at the moment, any other kind of wedding, because we agree that in terms of marriage there are so many marriages which are failing. It's only that hii ya Pascal Tokodi, because wametuonesha, we are seeing it because ni celebrities. There are so many unknown people enye marriage zao zina collapse.
Mwanachana.
Ni vile tu sasa hii ni of course mtu anaweza ona, mtu kama Pascal Tokodi anaweza ona imemramba juu alituambia, but kuna wase wasemi and theirs are collapsing. So do you think that maybe the reason as to why these things are collapsing ni juu hawa wasee wenye wanaoneshana hizi vitu, they are trying to conceal something that is not working?
Okay, not necessarily, but mi kenye naweza read from all this ni hii generation hii hawa akina Pascal, hii yetu tu, wase ni less tolerant ile mbaya. Issues kidogo msee anaona mi naweza walk away na bado soko inanikubali, unaona? Tokodi akiachana atapata dem. Ai, Tokodi si atapata dem.
Ah, hiyo mara pap.
Grace Ekirapa si atapata kafukusui. Wewe unadhani huyu dem hawezi pata kafukusui mahali? As in tuko less tolerant, as in hakuna wase wanaamua buda hii kitu tuko hapa na tuko hapa to die na tuko hapa forever, unaona?
Wewe unadhani Pascal Tokodi akiingia kwa hiyo marriage yeye alikuwa anaona atatoka atafute mtu? Don't you think hata yeye mwenyewe pia in his mind alikuwa amemake decision that mi na settle na udem, considering the photos na everything? Alikuwa duped to believe that this thing is forever.
Okay, as a man mi najuanga buda, mi I personally believe that marriages will fail juu ya madem. Hiyo viewers watanisamea. Mi believe buda it is only a woman that can make a home. Unapea dem keja anaifanya inakuwa home. Ndio unasikia kuenda mtaa, unaona? Hivi tu buda Pascal akiingia, Pascal ni celeb, anaweza pata dem one at a day different mpaka 365 days ishe. Lakini buda alidecide ni wewe na nakuoa. Unajua si ndo gatekeepers wa marriage, si ndo tunaamuanga tunaoa dem. Mademo ni gatekeepers wa vitu kaa sex. Unaona? Sasa huyu msee aliamua mimi naoa huyu dem. Mimi niko sure buda kwa mind ya Pascal alikuwa amesettle na amesema basi ni huyu. Juu the rumors tunasikia alimchukulia paka gari ya loan because the dem angechukua sijui Mazda Demio, anataka CX-5, unaona?
Standards manade, inaitwa standards, standards, standards.
Sasa standard na msee akachukua hadi loan, unaona?
Si standards. Lakini pia msichana mwenyewe rangi ya thao.
So wanasemanga buda loan ina gain interest, lakini the woman will lose interest.
Ah, hiyo ni brother school of thought.
So
Ah, hiyo ni kali.
don't take a loan.
Sasa amesema dem amemtoka lakini lazima service loan.
Hiyo ni kali hiyo.
Loan lazima ikuwe service.
Loan lazima uservice. So hii kitu alafu pia unajua sasa ni for tena nyinyi ni maceleb, so everything about you guys mnatuonyesha. The fact that hata tunajua wameachana ni si ni hao wametuambia, si ati ni kitu tuli create. So au maisha yao ni ya kutuonyesha, na human interactions sana sana na msee mnakaa naye daily mtakosana.
But nikuulizaje, maybe back to Kosi, because do you think that nowadays also because we are in a digital age, hii era yenye tuko saizi ni kitu ikifanyika kidogo, because you are a celebrity and you are used to publicizing everything. Oh, leo tukienda shule lazima tupige selfie, we are taking our kids. Because kama huyu jamaa, it's like ukienda kwa social media you can easily track all his history of life. Utapata photos za family, utapata birthday, baby reveals, juu nini, all these things they are fully accounted pale kwa social media. Don't you think that also kwa hii digital age yetu maybe imecontribute a lot to sisi kuona watu wakibreak up so easily as opposed to kitambo? Because I want to believe that hizi marriages hata za traditional marriages zile zenye kina wazae wetu walikuwa nazo, there used to be problems that maybe saa zingine kuna friction na maybe mzae akatoka maadhe or something. But since our nature ama the cultural setup ya marriages those days, kulikuwa na a way in which marriages disputes zilikuwa zinakuwa handled in such a way that you may not even know. Like us, personally, as I was growing up, hakuna siku yenye niliwahi discover that mzae walikosana na madhe. But I don't think it was that perfect, I don't know.
Yeah, sure.
Yeah,
But aingeonekana because who will know? But nowadays when ni celeb, kama sasa hii group ya kina Bahati na kina Diana B, Hawa wanakuwa action kidogo, wakikosana maybe kesho
Tutajua.
Tutajua that wamekosana, una get? And you see, wakati wakikosana na hizo matabloids na nini na nini, watajam kidogo kidogo, ita trend Twitter maybe the whole day, na maybe sasa wase wanaleta hiyo energy into the marriage. Na maybe hata maybe kama hakungekuwa na hiyo publicity venye Kosi amesema, maybe hiyo kitu ingekuwa hata ni issue ndogo which could have easily been resolved.
Ingesolviwa.
So I don't know, do you think that maybe the digital age pia ina contribute a lot to easy marriages kufail haraka because of the issue ya nini?
Yeah, sure. Me, I think digital age affects the current marriages because people tend to follow trends za maceleb. You have a favorite celeb, you want to live like that celeb. Then you meet somebody who has a different celeb, has different perspective about life. Alafu pia ni kama there's a time we talked about parenting. Parenting pia imeleta issues mpaka siku hizi the guys who are married hawafollow ile yenye wazae walikuwa wanafanya kitambo because they lack that guidance on what a marriage should be, watu kuvumiliana, yeah? So unaona celeb fulani leo ameenda amenunua kladi fulani, wewe huyo kesho unataka the same.
Unataka the same.
So you end up even spending more just to please the fashion trend, yeah? Alafu baadaye unakuta familia mnaanza ku, no, you're not sharing common values as a family. Yeah, you are living your life, I'm living my life, but tuko pamoja, the same house. Yeah? So I wish families could come together and keep their life away from the cameras, but also create a platform to generate money through digital era.
So you agree that maybe can we say that maybe watu wanakuwa in marriages but they are still independent, brother? Yani wase wameoana lakini hakuna hiyo unity. Unaonanga wanasemanga when two people come together as husband and wife, they become one. Na maybe kwa hii era yetu ya maceleb na nini na nini, watu wanataka kuoana lakini they still want to maintain that independence. Of course the feminist movement imekam ikiwaambia wanawake, you have to have your own things, lazima ujisimamie, lazima ukuwe na pesa zako na vitu, such kind of things, so that now even if these people are married together, bado in their hindsight wako na ile ka element ya me am independent, umsaizi niambie kitu, so that mkikuwa na small friction,
Independence.
Kila mtu walks away.
me am out. Do you think that maybe hiyo mentality pia somehow imecontribute? Because I know the generation ile yenye imetoka hii kina boomers, wakati wazae wetu walioana ilikuwa buda complete. Ukiuliza saizi buda yako na madhe, I think account hata ina, you don't know who pays for the bills or anything. Ni inakwanga ni kama they are operating like siblings.
One person.
But hii generation yenye si tuko naye saizi, wewe ni, I'm 100% sure if you have a girlfriend, haujui pesa yenye ana own,
Kweli.
in as much as hata kama wewe ndio
Sina girlfriend lakini ni ukweli. Ningekuwa naye singejua.
Mtu amefungua roho lakini sawa sawa.
Which the first one was the right one. Hii answer ya pili ni kujustify ya kwanza. So do yake, yes, in as much as I know of course kuna hii aspect ya kila msee ako na nini yake, but hakuna msee mwenye anataka kuseize hiyo ati we are now one, that we live venye tu msee amesema, hakuna hiyo common values.
But it is like that.
Common values tu iko kwa kichwa, lakini in real sense how people operate nowadays, maybe it's a bit, kuna independence bado, kuna hiyo empowerment that women wamelive na hiyo nini, hiyo mentality ya there is a fear already that wame create in their mind that hey, at some point unaweza achwa, which hata men pia ni kama pia imewaingia now, because you can imagine now these celebrity couples wenye ukicheki saizi Twitter wase wameshaanza kuhesabu, oh, huyu na huyu alishaachana, maybe Mulamwah na ule wake wa kwanza, yani they are now counting.
Kwa kichwa tu. Yeah.
Sasa saizi kila msaa anaweka bet next, who is going to be the next celebrity, wameweka hivi kwa bet. So kuna a lot of pressure. So imagine if you've already created that in the minds of the people, then already inamaanisha hawa wase wenyewe deep down psychologically washajua by the way mi inaweza niramba next. So ashaanza kujitafutia nini tu vitu zake zenye just in case tukiachana At least ita collapse juu ita trend. Ikitrend sasa nitaonekana mi ndio the loser in this equation, na hakuna dem atakuja alia hapo aseme, "Hey, manzee, marriage yangu imeisha, I regret."
By the
Kama kitambo, unajua watu walikuwa wana admit that, "Manzee, mi nilikosea." Then they ask for parents wa intervene, waende wa plead, waombe msamaha na vitu kama hizo. Hii ya saizi hakuna msamaha mtu anaombaga.
Unajua siku hizi ni shida ni sasa siku hizi umesema ni shaming, alafu hiyo level of independence, kila mtu anataka ku live as a winner.
Siku hizi ni kushame sasa. Wakishaachana ni kushame.
Mtu anataka kutoka hapo, kama dem anataka kutoka hapo, tuseme ameenda na gari ama tumeshare property.
Yeah.
Unajua zamani ilikuwa buda mkiachana hata mahari inarudishwa. Mi nasikianga hivyo. Ilikuwa zamani buda ati umeachana na bibi arudisha ng'ombe.
Hivyo ni hivyo.
It was that serious. Lakini since the evolution of laws, siku hizi kuna division of property, matrimonial nini nini, story mingi. So people enter marriages with kuna a back eye tu wenye wanasema hii tunaweza achana at any point. So kuna level of independence.
Wewe unaona kama ule demu wa Phil Karanja tayari ako na cause saizi ana deal na mafemicide. Yani as in yeye anashapanga vitu zake, ako anaendelea kivyake. Yani maisha yake ni kama tu alitransition style nyingine, amefit in kwa system, ni kama nothing happened.
Na path yake.
Hakuna hata BBI ati sijui nini. Ah, hiyo story ilishadai.
Na jamaa mwingine tena.
Na jamaa mwingine ule msee of course ataendelea na maisha yake, but deep down inamsumbua juu kama alikuwa ame make decision that Kate actress ndio bibi yangu wa life, bado itamsumbua psychologically.
Takusumbua for long sana.
So the same way, unfortunately, hata Pascal Tokodi, you won't be surprised hata ule dem akianza piga hata interview sasa, yeye anaweza tengeneza content ya vile waliachana na umse, vile sasa maisha yake tena ina move on saizi, life happens, it's like that.
Na anakuwa YouTuber tena mwingine sasa.
Na sasa saizi na hiyo content anatoa ni content yenye ana encourage sasa watu that hizi vitu ni life, iki happen unasonga na life.
Achana na hii ingine.
So I don't know. Do you think that marriage maybe inaenda ku lose relevance now based on these stories?
Marriage.
Yeah, it is. It is.
Sure. Hiyo ni sure.
It is losing.
In the saizi mse mwenye anaoa sahi ama mwenye anaenda kuoa sahi, there is nothing for a man in marriage sahi. Not even for a man, for anyone. Saizi marriage ime lose relevance kabisa.
Do you think marriage ina benefit a man ama ni a woman more?
It is a woman's game to win. Hiyo ni the moment umeingia kwa marriage buda, ni bet yenye wewe sasa unangojea ulose.
Kibe alisema ni life sentence.
Hiyo ni bet yenye wewe as a man unangojea kulose because
But traditionally, unajua sisi tuko kwa ile traditional system.
Culture, eh?
Culture hii bado inagonga sisi.
Uh-huh.
You will not own children until you officiate that marriage. You might be married to somebody, mnakaa, you get children, but the moment you die, that wife of yours with the kids, your in-laws will take them. But if you have paid dowry, now you own the wife and the children.
Now you see now that
And even God forbid, if the woman dies before you pay the dowry, the woman will be buried at their home.
It's true, I know, I know that.
Oh, it's true.
And the children will go back
To their parents maybe.
to her parents. So you remain a bachelor still.
By the way, culturally, me I know that one because
And you know it's applicable even in law. Juu wanasemanga law of succession I apply kwa Narok. Is in hizi makaunti za Wamasai? Yeah. It is applicable even in law.
no, ukifuata ile culture kabisa, you see, which I want to believe culture pia ina supersede the law. That is why this guy is talking about the culture, because culture inasema wewe ukichukua dem, normally you pay the dowry.
Sure.
The dowry is a symbol that you are taking this person as yours, ndio akuzalie nini? Watoto, because culture still maintains that the kids belong to the man, in as much as hata the lady contributes.
So
But you see now the ladies also kuna hiyo argument ya kusema hiyo patriarchy that, oh, mimi pia watoto ni wangu and such kind of a thing. But you see, when you're married to somebody, you belong to this person. So jointly, ile yenye wanasema they are united and become one. So when the guy says the watoto ni wangu, you equally part of this system. But I don't know why watu wamecreate hiyo ka rift. They shouldn't be a rift, because wao watoto jointly you are together. Because at the end of the day walisemanga hata wakirapture wewe ndio unabaki na familia yako. I don't know. But so this issue ya kulipa dowry na hizi cultural practices zenye tunafanya that ili lead into these marriages was culturally, because they believe wewe una Unawapatia watoto wako identity. So when you fail to kitambo, by the way, ilikuwa that serious because wanasemanga hata kama hujapeana nini, curses huwa inafuata hadi watoto. I don't know if how true that is.
It is.
When you don't pay dowry, they say huwa inakujanga ina affect mpaka generation yako to come. That is what our people believe. So wase wa kitambo walikuwa na work so hard, hata kama umesota, unaweza enda waambiane nitaleta ng'ombe, unapeleka leo, unalipa polepole. But hata kama wazazi wao watu watadedi, una making sure umewapelekea, unatafutanga mauncles wake na vitu kama hizo, unawaambia kujeni hapa niwapatie dowry ya nilichukua, because I know even in our villages unapatanga hata mzee wako 70 years, jamaa anapeleka mahari, buda.
Yeah, unawapelekea.
Yeah.
Wasee huko huko zamani.
Mahari haishi.
Yeah.
Huyu ni jamaa mwenye tayari vitu kama sex na libido yake ilisha collapse kitambo, yani hana value kwa huyu dem, but he will still take dowry because for him he understands from that cultural point of view that I need to pay so that these kids asi block blessings zao mbeleni huko.
But
And think sijui kulikuwa na pia kitu walikuwa nasemanga kama hujalipia mahari pia you don't have the right to also demand.
Yeah.
Yeah, in Kalenjin it's like
Sure.
Kitu kale wanakuwa nayo.
that.
Hata kama hujalipia mama watoto wako, then your children, you will not demand for theirs.
Yeah, kitu kaya.
Alafu pia when you're about to maybe take your sons for circumcision and you have not paid for dowry,
By nasikia pia, nasikia ni noma, unaweza dedi hata.
hiyo inaweza kukupeleka wewe sasa, the father. So you need to clear so that you get the blessings ya
But hii generation, si mi naona hiyo kitu imekuwa mutilated sana because that we have lost that culture.
oh,
Hata hii nini harusi zenye watu wanafanya, you see nowadays harusi ni more popular than engagements, which is actually the opposite, because unaona kama ama celebrity, we get to see only the weddings because the wedding ndio zina sell. Juu hapo ndio sasa mna trend na baby reveal. Ukiangalia vitu zina trend kwa social media when it comes to these marriages, it's a wedding, mababy reveal, hizi nimenunulia bibi yangu sijui a new car, such kind of hizi
Wacha nikwambie, ukiona kitu ina trend hivyo, jua the man has lost.
vitu za kama engagement na nini.
yeah, it's just like a time bomb.
The man has because a white wedding in law, hapo ndo a man analuzianga, because a cultural wedding ina allow uoe mabibi wengi, lakini white wedding, buda, ni huyo solo.
So the culture So these things that are trending are actually the foreign things, because baby reveal si vitu zenye zilikuwa African.
Exactly.
In fact sisi hatukuwa na hiyo
In fact,
Wewe imagine leo unaona ati picha ya mama yako wewe ukiwa ball.
uongo. Kitambo hata kwanza
Hiyo is traumatizing.
hata
mama mwenye ndiye ako na ball hata alikuwa preserved, hakuwa anakubaliwa kuinteract na
kuinteract.
Ati kuonekana onekana.
watu. Kulikuwa na ile wanabelievingi kuna uchawi, you are not supposed to reveal your pregnancy, you are not supposed to even attend events kama uko na ball.
If you still have,
Mtoto mdogo pia akizaliwa hivi, the people who are allowed to see the baby were very close family friends, hawakubali strangers waone mtoto na vitu kama hizi.
The hard stages.
But nowadays ni kama ni so the whites, the western cultures zimekuja zikatufanya tukae tukaona hizo vitu ni ndio zina trend, hizo ndio vitu zenye zina sell more than we have lost the culture, the African culture, whereby those things were supposed to be undercover.
in fact, Chenko, if there is anything I'm so much against, and sorry for those who are doing this business of taking, call it, your photo shoot za bump.
At the gender revealed, baby bump.
No, but photo shoot bumps. Yes. Hizo vitu achana nazo.
Ongea na director directly.
Yeah? Hizo vitu, some people have, in our culture you call it evil eyes. Yeah? The moment they see, that child will not be born.
Ako na wivu, unajua kuna wivu.
Yeah, that child will not be born. I was just checking the net before we came. There's a Luo lady, I think she's a content creator.
Ah, nilisikia story.
She has passed on after doing some photo shoot za baby bump.
Baby reveal. Baby ile bambi.
Yeah. And then a fan commented, "I hope you'll not even see the labor ward." And it has come to pass.
Unajua watu hawabelievingi that kuna kuwaga na ile the spirit world bado ina exist.
Yeah, it exists.
People don't believe that hizo vitu ziko and it's real.
It exists.
So
So kitambo mama alikuwa anafichwa.
Mtoto you could only see after 3 or 6 months.
3 months. Actually kuna cultures mingi yenye walikuwa hata mtu akikaribia kuzaa anaenda kukaa na mama yake ocha for some months.
Yeah. In fact, hata your husband is kept away from you.
Yeah.
You have preserved a house where women are only allowed to enter and feed you, but you don't come out until 3 months.
So
Because the child's life was so precious. But nowadays, the Western culture is eroding our culture.
wanataka kupiga selfie.
Yeah.
Hata niliona ingine ati paka mwanaume mko uchi wote kwa studio wameshikana hivi bwana.
Yeah.
Si wengine wanaonyesha hadi kwa nini labor room. Ati wanaenda ku buda mwanaume kikale, mwanaume wacha niwaambie kama kuna mkale ashaenda kwa labor room, huyo ni Jehovah Witness.
Doing what? Even if you are giving support.
Huyo alishaenda. Huyu unaenda kufanya nini kwa labor ward? Mimi niende niangalie mtoto akizaliwa.
What do you want to see that you have not seen?
Hata kama ni mtoto wangu. Tutaonana. Ai!
Si niliona ya Kabi wa Jesus.
Si ati hujaona.
Kabi wa Jesus walirekodi yote buda, tulikuwa YouTube kuona hivi buda.
Sijaona hiyo kitu.
Nijikute nikiona.
But anyway, you see now those things ni foreign. Saa hizi some of us tukisema hivyo kuna wale wenye watasema hawa si ni watu akili ni zile za kitambo, these people need to be recolonized.
Wacha tubaki hapo kitambo.
But yeah, so
Wacha tubaki hapo. But we shall retell the story.
we shall keep retelling the story, but I think it's important.
So these celebrity weddings, mimi I don't believe. Zingine pia ni kama ni clout chasing. Kama ya Pascal, 30 years, 25 years.
Si ni content buda.
Yeah, 30 and 25.
Siku hizi ni content.
And now at you are breaking up. I know. There's still something to come. There's still something to come.
Okay, generally it's all the marriages work. Inafuata hiyo trajectory. PASCAL TOKODI is just a tip of the iceberg.
An example.
They are still coming, they keep coming. There are some who are still preparing. Venye tu umesema hizo mababy bumps bado zinaonekana. Baby reveals ni the in thing nowadays.
Tuseme Akothee vile alipigwa character development na Omosh.
Even there was a Kulikuwa hata na msee Twitter anaitwa Polo Kimani, alikuwa ameandika a very nice thread. Aliuliza tu ase married men, hebu mtuambie kunaendaje? Ai, wanaume walifungua roho hapo nikajua yenyewe ni mbaya.
Things are heating up.
Ni mbaya.
Unaona kama nini wanaume very soon they'll wataona acha ikuwe mbaya, waseme tu kweli.
Buda mpaka wengine ni kama waliona ni kama leo, ni kama huyu jamaa amesema leo acha leo niseme na niwache. Ai, wase wanasema wanataka tu kuoka nini nini.
But of course wase wanateseka, but you see men are built in a way that wase wanaweza vumilia, wase wanakanyagilianga tu, they know these things are not working, but men are tolerant. Me, that one I think I'm 100% sure men wanaweza put that fake.
Sure.
Yes, wanaweza, wanaona hii kitu si real, lakini wanaweza tolerate. Unaget? So men, I think the reason as to why many of these marriages are still existing ni juu pia men ni wase wanajua kuvumilia, they pay the price, they stay there. Hata kama wanajua hii kitu nishaoshwa lakini atakaa tu pale. Alafu sasa flow na hiyo agenda that let us continue picking these people because they are messed up. Ni wana manipulate, lakini wacha tu tuvumilie, tucheze to protect the generation because we need the women at the end of the day. Generation itazaliwa aje?
It's a necessary evil.
So unfortunately you will have to be careful so that you choose sasa the person mwenye una feel who is this that you will be tolerant enough to umsustain, umweke ndio at least mwenye mnawezana naye. Lakini kuna wengine atakugeuzia, so ukiona pia imekuwa mbaya usiogope kutoka. Lakini ukiona ule mwenye unaweza saidiana kidogo, huyo unaweza vumilia. Zote ni kuvumilia. I don't think there is anyone yenye hakuna msee atabaki aseme atakuwa na perfect union. It's impossible to be perfect, by the way. So
If you're in danger, blink twice.
unajua wanasemanga kuna wengi wanakufa wanasiagiwa steel wa every day, lakini hawajui they are being killed slowly.
Tutakuja kuokoa.
Many men are being killed by their, unfortunately they are closer people, but they do not know. Wana plan evil every day cause ka uko na vitu anaweza kuexecute. Unajua hawa watu usifikirie ni wazuri vile unafikiria sana, so you cross your fingers that utapata the right ones wenye.
They fear sharing.
Na wenye wameangukia the right ones, kismat. Hiyo ni 1% of the population. One.
I think that's it. Hii video imeenda sana. You can leave your comment, likes and subscription also. See you in the next video.
Adios muchachos.
Adios.